Kumsindikiza mpendwa mwenzetu katika kibali ambacho Mungu amempa cha kuzindua album. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wingi huu basi tumshangilie Mungu kwa pamoja, ikiwa ni ishara ya kumwambia asante kwa namna ambavyo ametuongoza. Haleluya. Basi naomba nimkaribishe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, Baba wa mbingu na nchi, mfalme wetu uishie na kumiliki milele yote, uliyetuzaa katika Kristo Yesu, katika uweza na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Watoto wako umeachilia vipawa na vipaji ndani yao kwa ajili ya kulitukuza na kuliinua jina lako. Hatimaye siku ya leo, e Bwana, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuona kile ulichoachilia ndani ya watoto wako. Baba, ninaachilia kila nguvu za kimbingu mahali hapa, ukatamalaki Bwana. Asante Mungu, shauri lako likasimame mahali hapa, shauri ya mwanadamu likabomoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante, tunapoanza uanze nasi na umalize nasi. Baba, ninamweka kila mmoja katika uwepo wa mbawa zako Baba, akaone uwepo, na tutakapoenda kusikia ujumbe huu kupitia nyimbo Baba, zikatupe mabadiliko, sio mazoea tu tunaimba lakini tunabaki kama tulivyo. Yesu tusaidie ili tukabadilike na wewe ukatukuze ndani. Amen. Ninafungua shughuli hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Sasa ndugu zangu wa Praise, mtatupatia nyimbo moja ya taratibu kama ni ya tenzi au vile ambavyo Mungu atawaongoza, tukijiandaa kupokea ujumbe wa neno la Bwana kwa ajili ya ufunguzi, lakini pia kwa ajili ya kutuweka vizuri. Tuimimine mioyo yetu mbele za Mungu. Ni utaratibu wa Kristo tu wote, wala sio udhehebu. Ukipenda kusimama itapendeza zaidi, lakini kama ukikaa pia.
Roho wako Mtakatifu aende pamoja nasi, tukiuona mkono wako ukitufunika na kutulinda na kutuongoza. Asante kwa ajili ya wema wako e Mungu. Shika sauti zetu, pokea maombi yetu, sema na sisi Bwana kupitia uimbaji, ili nafasi yetu e Bwana kiroho ikakae sawa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunapoenda kusikia neno, Roho wako Mtakatifu mwalimu na kuhani awe katikati yetu e Bwana, akitufundisha siri ya neno lako. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru, amen.
Kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana.
Haleluya. Mlisikia nini? Uzinduzi, si ndio? Uimbaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna wengine wanaweza wakasema amalize haraka, amalize haraka. Ya, kwa neema ya Yesu, madam ni kutimiza taratibu zilizoandikwa kwenye kalenda, kwenye nini? Kwenye ratiba, kwenye ratiba, basi Mungu anipe neema ya kuwa na maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na mfano ili nisiende mbali sana. Nianze na mfano. Kuna dada mmoja alinipokea nafasi ya ualimu wa kwaya kwenye ushirika mmoja. Lakini katika kuipokea ile tulipiga kura nikamzidi kidogo.
Wakaniambia kwamba niwe mwalimu wa kwaya. Yeye akanifuatia. Kwa hiyo nilienda kwa mchungaji kufanya kampeni. Nikamwomba mchungaji, naomba na mimi niongozwe kidogo. Akasema una maana gani? Nikasema nimeongoza miaka 12. Sasa miaka 12 na watu wapo, naomba na mimi niongozwe kidogo. Akasema kwa kweli baba, miaka 12 ni mingi, upumzike. Nikasema asante. Akaitwa akaambiwa utakuwa kiongozi wa kwaya. Akakataa. Mimi niliposikia nilimfuata kuongea naye. Kwa shingo upande alikubali. Alipoanza kazi akakumbana na vikwazo. Akajiapia kwa nafsi yake, mimi sitaki kuwa kiongozi tena wa kwaya na kuimba basi. Hizi habari zilienda zilienda, mimi sina habari, kama wiki tatu hivi. Ya nne nikaitwa na yeye akaniambia, kaka, nimeona nikuambie kwa vikwazo hivi sitaendelea na ualimu wa kwaya. Sema akanieleza kwa upana sana. Nilifanya bidii zote kubembeleza, kutoa elimu, kumuonyesha umuhimu wa kuimba. Hola, aligoma. Mnajua kugoma eh? Yaani anakosa hata pointi ya kuzungumza, anaishia tu nakwambia nimekataa. Unapangua pointi zako zote unazozijua, alafu mwisho wako mwenzako anatumia tu sekunde moja, nimesema hivi, nimekataa. Sasa mimi ninaondoka. Akasema ndio kaka, uende kwa amani ya Bwana. Nikasema amina. Lakini kabla sijanyanyuka, naomba tushirikiane kuimba wimbo mmoja wa kwaya, beti moja tu na chorus, alafu niruhusu mimi niondoke. Akasema sawa. Tukauanza bwana ule wimbo naimba, ndio nahubiri hivyo, msisubiri mahubiri mengine, ndio namaliza hiyo. Mimi nitakuimbia, umenipa sauti nzuri sana inapendeza, umenipa uhai natembea na kushukuru. Wengine ni viwete na mabubu uwafungue, wengine ni vipofu na viziwi uwafungue. Wanatamani sana Mungu wangu wakuimbie, wanatamani sana Mungu wangu wakuimbie. Mmesikia hayo maneno eh? Umenipa sauti nzuri, madam ninaishi nitakuimbia. Ndipo nikamuuliza swali, huu wimbo uko kwenye maudhui gani? Ni maombi? Ni shukrani? Ulikuwa unaabudu? Ni sifa? Ni kiapo? Ni wimbo huu wimbo
Miaka mingapi? Oh, kaka mingi, hata nimesahau. Mingi sana. Nasema wewe mke mume wako alikuwa mwanajeshi? Akasema ndio. Mjeshi. Ah, hiyo inaitwa mjeshi. Mwanajeshi, mwanajeshi eh? Mwanajeshi akiasi kiapo, nini kinafuata? Eh? Nini? Anauawa. Nikasema kwa hiyo umemwapia Mungu miaka mingapi? Miaka mingi. Okay? Leo unaasi kiapo. Waimbaji sasa nifundishe, ukafundishwa, umeapa kila wakati umeapa. Unataka kufa. Akasema sitaki kufa. Unataka kuishi? Umeshakufa. Akasema hapana. Akasema chagua kufa au kuishi. Kwa kiapo chako mwenyewe. Ah, kaka sasa maneno hayo magumu sana. Mnaimba kinyume, mnafanya kinyume. Shindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoimba uhakikishe kile unachokiimba ndicho unachokiishi. Wale wanaoimba ni wale waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Yule asiyeimba amefungwa. Hello. Naeleweka eh? Umeipata pata hiyo? Imekuelea? Iko sawa sawa? Niambie kama imekaa kiroho. Kama haijakaa kiroho tulizae.
Imekaa kiroho, haijakaa kiroho? Vile unavyoimba ndivyo uishi. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sasa wewe unasema siwezi kuimba. Hata Mungu, kuna wengine nimeona kwa wakati tunaabudu, wengine wameleta ile wanaita nini usimati eh? Nini ile? Eh? Anakuja huku yani yeye mbabe mbabe, makofi anapiga, yani yuko hivi. Imba sauti hatoi.
Sikiliza niwaambie siri moja ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Hayatoshi, yanatengeneza matatizo, linapinduka kabla ya wakati. Pinduka tu na mtapinduka kweli. Mama anaenda kanisani anaimba hata kama mume wake alimnyima, hata kama limelalia matembele siku tatu. Akienda kuimba na sahau kwamba lilalia matembele, ananenepa hata bila sababu ya kunenepa. Mume wako anakutunza wewe, siri iliyoko huko hujui. Mwenzako zile stress zikikaa, akienda kiimba anakuja mzuri na Yesu wake. Sasa oho, anasema Mungu, haya mimi niliyataka haya. Anaondoka na hasira, mama nani Mungu? Yaani hajajua mimi ndio baba. Anauliza baba, mama nani baba nani? Mimi ananiuliza, wewe umeenda kanisani umeimba, umeimba unatoka huko huko salama huko. Ile ya mama nani baba nani wewe kwako haiko, mwenzako anaendelea nayo. Alafu baadaye unakuja, sasa leo unatuachaje? Aongeza lingine. Matokeo yake anatembea barabarani anagongwa.
Ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Mungu, Mungu Baba. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Mungu, Mungu Baba.
Naomba nianze na watu wafuatao. Watu wa kutoka KLPT wa Kristo ukiachilia Eligibbo waliokuja, naomba unipungie. Tuliwaalika KLPT. Mungu wapigie makofi tafadhali. Haleluya. Watu kutoka KKT ambao si kwaya nini wamekuja kutembelea. Wengine kutoka Anglican ambao sio wanakwaya, hatukuwatambulisha muda ule. Yes, Bwana Yesu sifiwe. Basi tunamshukuru Mungu. Mbele yetu tuna kaka yetu, yes, ndugu yetu, yes, mtumishi, na nimefurahi pia kumuona. Bwana Yesu sifiwe. Nampenda na kama kandoto hivi kutaka kumuona. Bwana Yesu sifiwe. Wakati fulani niseme sana. Mbele yetu tuna mtumishi wa Mungu, na nitakapokuwa na tambulisha basi tutapiga makofi kuonyesha kwamba tulikuwa tunamsubiri na tunampenda pia, na awe sehemu ya wale ambao walikuja kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe kwenu mtumishi wa Mungu Ambene Mwasongwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia anatokea Tukuyu, anatokea Rungwe.
Ni kwa sababu umeshuka, kwa sababu kuja tu hapa ni muujiza. Yaani kuna watu bado hawaamini huku. Namuona mtu ameenda kuchaji simu, katoka nje kuchaji simu afike kuja. Kwa hiyo si kwa sababu tu wanakupenda, ila ni kwa sababu umeshuka ukaja kwetu sisi. Na hiyo ndo siri ya kuinuka. Mungu akubariki kaka. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ongeza makofi mengi, ongeza makofi mengi. Yes. Yeah. Sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele. Yes. Yes. Hallelujah. Makofi jamani, makofi jamani. Hallelujah. Hallelujah. Namna hiyo. Vigelegele jamani, vigelegele na shangwe. Vigelegele na shangwe. Safi kabisa. Yes. Wow, wow, wow. Amependeza kabisa. Wow. Karibuni, karibuni wapendwa, karibuni. Tunashangilia pamoja.
Tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mungu aliyetufikisha siku ya leo tukiwa na uzima tele. Jinsi huduma ilivyoanza. Ndugu mgeni rasmi, Yuhai Bendi ni bendi iliyoanzishwa na Aurelia Mtulila Kizeye mwaka 2015 ikiwa na wahudumu watatu. Huduma hii ilianza ndani yangu baada ya kupatwa na ajali mbaya iliyopelekea kuvunjika mguu wa kulia na mkono wa kulia. Hali yangu ilikuwa mbaya na nilipoteza matumaini ya kupona. Kutokana na maumivu niliyoyapata, nilipatwa na wivu mkubwa wa kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji ambao uliufariji moyo wangu kwa haraka na Mungu kushusha uponyaji wake juu yangu. Malengo ya awali. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo ya awali ambayo nilijiwekea. 1, kutunga nyimbo. 2, kuandaa biti za nyimbo zote. 3, kufanya maandalizi ya audio.
Nne, kufanya maandalizi ya mkanda wa video. Tano, kutafuta wahudumu wanane. Na sita, kutembelea makanisa na kutoa huduma. Malengo endelevu. Moja, kuendelea kutunga nyimbo, kushiriki semina mbalimbali za kiroho na mikutano kwa kuandaa au kwa mwaliko, kusaidia wazee, wajane, yatima na wahitaji mbalimbali kiroho na kimwili inapowezekana, kufanya maandalizi ya albamu nyingine kwa gharama ya Tanzania shillings milioni 5, kununua vyombo vya muziki vyenye thamani ya shilingi milioni 5, kununua usafiri utakaorahisisha huduma kwa gharama ya shilingi milioni 8. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, nilifanikiwa kukamilisha malengo ya awali yote. Nilifanikiwa kushiriki mikutano na semina mbalimbali na kutoa huduma kanisani. Nilifanikiwa kuendelea kutunga nyimbo mbalimbali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio niliyoyapata, nakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, ukosefu wa taaluma na ubora wa muziki. Mbili, ukosefu wa vyombo vya muziki kuifanya huduma iwe bora zaidi. Tatu, upungufu wa fedha za kuendeshea huduma. Lengo la uzinduzi huu. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la uzinduzi huu ni kutafuta nguvu kifedha kwa ajili ya maandalizi ya albamu ya pili, pia kununua usafiri na vyombo vya muziki kwa gharama ya shilingi jumla milioni 18. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kukabili. Tarudia. Ndugu mgeni rasmi, nachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi. Mungu akubariki katika mambo yote mema ya hapa duniani na ya ulimwengu ujao pia. Amina. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa wachungaji wote, kwa mwimbaji Ambene Mwasongwe, mwinjilisti Huruma Kazeni, waimbaji binafsi wote, vikundi vya kwaya USCF, CASFETA, TYCS, TUCASA, Anglican Choir, Eligibbo Band, MC na wageni waalikwa wote kwa kushiriki katika uzinduzi huu. Walibarikiwe jina lako na kuchangia fedha, mawazo na maombi katika kufanikisha malengo yaliyowekwa. Mungu awabariki sana.
Asante basi napo. Asante sana. Makofi mengi jamani, makofi mengi sana. Asante. Asante, naomba mkae.
Hakuna wa kuniweka chini, hakuna wa kunipotezea njia. Wewe kiongozi wangu Yesu, hakika shindwi na lolote. Baba, katika mabonde wanivusha salama, katika milima wewe ngazi ya kufika kileleni, kwenye gharika wewe daraja la kufika kule ng'ambo. Nibadilishe niwe kama upendavyo, nibadilishe niwe kama utakavyo, nibadilishe niwe kama upendavyo, nibadilishe niwe kama utakavyo. Wewe ndiwe makao yangu ya milele, mwenye kuituliza kiu yangu tena daily, unanipa chakula cha uzima, mwenye urafiki na mapenzi mema, nakupa.
Maisha yangu fanya kama upendavyo, unapenda niishi kwa neema, furaha na haki, niwe safi mwilini, akilini na rohoni. Unapenda niishi kwa neema, furaha na haki, niwe safi mwilini, akilini na rohoni. Nibadilishe niwe kama upendavyo, nibadilishe niwe kama utakavyo, nibadilishe niwe kama upendavyo, nibadilishe niwe kama utakavyo. Asante Mungu, wendo wangu pekee, sitaki mwingine aje anibadilishe. Asante Mungu wangu, wendo wangu wa pekee, sitaki mwingine aje anibadilishe. Nakuomba nibadiliwe, nakutaka we pekee pekee, ehe. Nibadilishe niwe kama upendavyo, nibadilishe niwe kama utakavyo, nibadilishe niwe kama upendavyo, nibadilishe niwe kama utakavyo.
Amen.
Furaha kuwasalimu nyote, nina furaha kuwasalimu nyote. Hamujambo, hamujambo, nasi hatujambo. Hamujambo, hamujambo, nasi hatujambo. Murevedi, murevedi, nasi turevedi.
Mlibanga, mlibanga, efe tilibanga.
Iwahanga. Ulimwengu Bwana atakuja, kila moyo upokee. Viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe. Miti milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kubwa.
Salama uhimidiwe, naja kwako nipone na unigange moyo, kwa pendo lako niko salama uhimidiwe, naja kwako nipone na unigange moyo. Yesu njoo. Nataka niongee na wewe Yesu.
Na watu wazuri ambao ni nyinyi. Mungu awabariki sana. Lakini pia nimefurahi kuona wachungaji wangu pamoja na meza kuu hapa, na mimi nimepata kaupako kakukaa huku mbele. Huko sistahili sana huko. Kwa nimeambukizwa uchungaji. Amen. Lakini nimefurahi zaidi kumwona mchungaji wangu, alikuwa ananikumbusha tumeachana mwaka 2012 Segerea, lakini tumekuja kukutana leo hapa. Mungu akubariki baba. Ubarikiwe sana. Lakini pia ningependa nimshukuru dada yangu ambaye ndiye aliyetukusanya leo na nimpe hongera kwa kazi hii anayoifanya. Nafikiri tumpigie makofi kumtia moyo. Na ninamuona mwenye bahati. Mimi nakumbuka uzinduzi wangu wa kwanza nilialika watu. Yaani kila nilikuwa namuona nilikuwa naalika, lakini waliokuja ukumbini sidhani kama walizidi hata 15. Na nilivunjika moyo nikajua sasa hapa ndio kuisha habari. Lakini nakumbuka kuna mtu alisimama akanitia moyo akaniambia, Mungu amekupa watu wengi sana nyuma yako, na usiangalie mwanzo, angalia mwisho na kule unakoenda. Na namshukuru Mungu neno lake lilitimia. Na wakati mwingine kumtia moyo mtu, huwa napendaga kusema mara nyingi unayetiwa moyo unaona kama unadanganywa hivi. Kama watu wanataka wafunike kombe mwanadamu afanyaje? Apite. Lakini nafahamu ninachokizungumza. Hakuna kazi nzuri kama hii kazi yetu ya kuimba. Ndio maana tunahitaji kutiana moyo, hasa kwa mtu anayesoma alafu anaimba. Amen. Lakini pia niwapongeze waimbaji wote mlioimba. Mungu awabariki sana. Kiukweli sielewi kwa nini mpaka nimealikwa, kwa sababu kwa uimbaji huu sikustahili hata kuimba. Hongereni sana. Amen. Kazi yenu ni njema. Nilikuwa natamani kuja kuimba reggae, lakini kaka yangu pale pia kanibariki. Kuna yule mzee wa voko, sijui yuko wapi. Amekaa nyuma kabisa nafikiri. Kwa kweli kazi yenu njema sana. Amen. Sasa napata shida kidogo, na Mungu awabariki wote ninaowafahamu. Kuna sura za watu wachache ninaowafahamu ambao tumeshaonana huko mtaani. Mungu awabariki sana. Nimejisikia vizuri kuwa hapa. Amen. Hebu gusa, gusa kidogo. C F no. Nataka kutest kama tunaweza tukaimba wote. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Kumbe tunaweza. Na hisia sio kitu kinachodumu, ni kitu kinachopanda na kufanyaje na kushuka. Hisia zikipanda upendo unafanyaje? Zikishuka upendo una. Ndio maana watu wanalia, sema mwanzoni alikuwa ananipenda, siku hizi hanipendi. Kumbe ni aina tu ya upendo wa mahusiano ambao sio kitu permanent, ni temporary. Amen. Kwa hiyo huu ndio unaozaa ndoa na mahusiano tunayoyafahamu ya mke na mume, si ndio? Lakini upendo wa tatu ni upendo wa urafiki. Huwa napenda kuita ni upendo wa nipe nikupe. Mara nyingi unajengwa na interest za watu wawili ambazo zimekutana pamoja. Amen. Amen. Mnajikuta tu mmependana.
Lakini upendo wenu umejengwa kwenye vitu. Vitu vikiondoka na upendo pia unaondoka. Lakini upendo wa nne ni upendo wa agape. Huu ni upendo wa kimungu. Na huu upendo wengi wanasemaga, wanapenda kuita upendo usio na sababu. Na mimi huwa napenda kusema ni upendo ambao mtu siri yake iko kwenye maamuzi. Yaani unaamua kumpenda mtu nje ya sifa nyingine zote isipokuwa ni maamuzi ya kwako tu kwamba mimi nampenda mtu asiyependeka. Amen. Na ndio upendo waliokuwa nayo huyu jamaa ambaye alichumbia binti ghafla kaugua kawa kichaa, lakini akashikilia msimamo kwamba anaoa. Na wakiwa kwenye process za uchumba, ghafla yule binti akapona. Na hivi ninavyozungumza wameoana, na ninavyozungumza bwana harusi ni mchungaji pia, na wanaendelea vizuri. Amen. Nilikuwa na kitu cha kujifunza kwenye maisha yao, na ndipo nilipoona upendo wa agape ni upendo wa aina gani. Amen. Mara nyingi ni upendo ambao mtu anaumia kupenda, lakini mwisho wa siku huwa haufeli. Amen. Kwa hiyo naamini tutaimba wote, si ndio? Sijajua kama umeshaipata.
Siku moja.